Oya. Oya. Shafi. Shafi. Tuchangamke bwana, mkokoteni wa watu.
Sasa atakuja kucha vizuri, wataka tuamke. Kwani si majogoo tutataka kuika bana.
Bro. Kumekucha kitambo. Wewe unafikiri tutamweleza nini boss Katana kama tutopata leo? We. Unataka kunimeza kabisa? Yaani uliona kuning'ata sikio haitoshi?
Sasa mambo gani haya? Sio alikwisha kitambo bwana.
Amini yani. Kuja kutokea na kuona starring mwenyewe, eh? Umeramba kichanga cha huku povu la kutoka hatari yani. Du.
Hamna kitu kama hiyo wewe. Mimi mbona nilikuwa fresh tu.
Nani huyo fresh?
Si mimi hapa.
Subutu. Alafu kumbe nyi watu vibonge mna mashizo ya kilo ajabu yani. Yaani uliachilia midude, eh? Alafu yafatana utadhani tumefika Vietnam mshikaji wangu. Kweli tena nakwambia. Mpaka maketatu asema muondoeni huyu hapa. Sija katunyelea, maana akinya hapa sasa itakuwaje?
Mwanangu, ishu gani hizi tena waleta hapa?
Si eti mambo na issue gani naleta, eh? Hiyo ndo gazeti zima mimi nakupatia mwanangu, ulichoma picha.
Mimi nilikwambia kama una ishu zenye ambazo hazina msingi hapo, usizilete hapa kwa kazi yangu bana.
Sasa hazina msingi. Mimi nilikuwa nakupatia habari mshikaji wangu, lakini cheki, haina haja mind, au sio? Kwanza rudisha mlango huo, twende pale maskani yetu tukapiga kikombe cha supu, alafu ndio turudi, au sio?
Uko na lipi jipya?
Kuhusu biashara bosi.
Ina nini? Ama taka kunieleza vile umeshindwa kuchukua ushuru kwa biashara zote zinazoanzishwa hapa mtaani?
Sio hivyo bosi, ila kuna kundi linatupatia changamoto sana, na kila tufikapo kuchukua ada tunakuta tayari wameshatangulia na wameshachukua, sijui wametulia fitina kule, hata sielewi.
Usifanye nichukue uamuzi mbaya dhidi yako. Kama umeshindwa na kazi niambie.
Sijashindwa na kazi, naipenda sana kazi yangu bosi, ila yule aliyekuseti yuko kwenye hilo hilo genge ambalo linatusumbua.
Mwanangu Sofi, leo usichelewe kuandaa chakula cha mchana mapema, sije ikawa kama jana. Sawa?
Mama, hata hivi vyombo nilikuwa nataka niende nikavioshe. Alafu ndo niwanie kwenda sokoni.
Usinishindishe na njaa tena kama jana.
Ah, baba, si nimesema naenda na mapema huko sokoni. Usiwe na wasiwasi.
Hata hivyo mimi pia nilikuwa nataka kutoka. Wajua ule mjengo wangu ule wa pale katikati unanisukula kichwa kweli kweli. Yaani unanisumbua sana.
Hakuna shida, hizo ni safari zako.
Unamaanisha nini ukisema hivyo mume wangu?
Siku hizi hunihusishi na mambo yako.
Shughuli gani tena ambazo sikuhusishi?
Ripoti za nyumba za wapangaji siku hizi sielewi lipi wala tena.
Sasa wataka ripoti gani mume wangu? Na mimi mwenyewe mkeo ni ripoti tosha. Haya, wataka ripoti gani tena?
Unamaanisha nini?
Namaanisha chako ni chetu na changu ni changu vile vile. Upo.
Oh, hivyo ndivyo mambo yalivyo.
Kwanza nilikuwa nakuomba, naomba unisaidie na loan. Unajua nimekwama, mawe yameisha, alafu sina pesa. Naomba unipatie hata kama ni 50,000, 100,000 hivi, ili nimalizie ile shughuli yangu. Mpenzi, nakuomba please.
Nitatafakari. Acha nitafakari.
Mpenzi, sasa utatafakari nini tena? Na mimi nimekuambia unipatie saa hii. Sasa utatafakari nini? Please baby wangu, kupata kwangu ni kupata kwako pia. Kwa hiyo nilikuwa naomba please.
Haya. TM iko pale kwa draw. Chukua. Uchukue zile pesa ambazo umesema, lakini tafadhali chungana na pesa.
Unajua nakupenda mume wangu.
Chungana na pesa mama.
Love you.
Chungana na pesa mama.
Sawa.
Oya Shi, huyu yule mmoja wale jamaa huyo. Acha leo atanijua.
Aha, Chibonge, gani hizo tena utakuleta? Punguza munkar.
Hawa jamaa ndio wananikosesha raha mimi. Mimi siwezi vumilia bana.
Oe, utachoma picha tena. Kumbuka hapa tuko kwenye biashara ya mtu. Ukileta fujo, kinachofuata ni jela.
Shafi, wajipiga chai tu hata huna wasiwasi. Mkokoteni haujatengeneza, watu kule wasubiri maji. Mwanzo huo Rama yuko wapi?
Ama nimemwacha kwa fundi pale, alikuwa anashughulikia mkokoteni.
Mfuate huo Rama, mfanye haraka mje na huo mkokoteni sasa hivi, watu wanasubiri maji kule, sawa?
Sawa.
Wewe.
Yaani hawa jamaa fujo zote hizo zenye wanatuletea hapa mtaani, kumbe ni wafanyikazi wa Katana tena wa kumzungushia maji.
Sio kumbe.
Umemsikia vile Katana alivyobonga pale ndani. Hawa jamaa hawana lolote. Mimi nakwambia siku zote hawana lolote hawa jamaa.
Oe mwanangu, mimi sijaamini yani kabisa.
Hujaamini nini tena? Kitu gani ambacho hujakiamini? Kusoma hujui, kuandika hujui, pia kuona huoni, kusikia husikii. Twenzetu.
Ha, mwenda wapi sahi?
Naenda angalia kibanda changu kule juu mama.
Ila kweli hicho nkibanda kweli sahi, si mchelewa nyinyi au kuna mengine?
Ah, mama, haya mengine yapi hayo? Naenda kuangalia kibanda changu, mafundi kama mmalizia kunijengea. Maanake kile kibanda kingine kilibomolewa.
Mama, mbona hata una wasiwasi? Sisi hata twajitunza.
Ha, basi muwe mwajitunza kweli, so sisi twajitunza, jitunzeni.
Mama, una wasiwasi wa bure. Mwenyewe ukianza kuongea unyamazi. Hatuonane baadaye basi.
Ah, kwaheri.
Yeah. Nimekuelewa kabisa, lakini ushauri wangu ni kwamba hata kama mumeo akija usiku akiwa mlevi, shukuru Mungu. Wenzako kaa hata mwezi mzima hawaoni wazee. Kwa hivyo isiwe kwamba pengine kimaumbile umzito kumliko mumeo alafu ukamdhalilisha. Anapokuja hata kama ni usiku, wewe kuwa mke nyumbani, mpokee mzee aliyeingia nyumbani. Sawa sawa. Bwana Steve,
Naam bwana Chifu.
katiba ya Kenya yamtetea sana mtoto wa kike. Mtoto wa kike simaanishi wa chekechea. Yeyote mwenye umbo la kike kunradhi, yeyote mwenye umbo la kike katiba ya Kenya yamlinda sana. Kwa hivyo ukitaka kuwa on the safe side na serikali ya Kenya, heshimu umbo la kike.
Na hapo ndo ninapoona serikali inachemsha bwana Chifu. Kwa sababu gani nasema hivi? Unakuta kwamba haki zote zimepewa wanawake na watoto. Sisi kama wanaume, mfano kama mimi na wewe, tunapokosewa tunaenda kumshtakia nani? Ama tunapeleka malalamishi yetu wapi? Hatuna haki mbele ya serikali, hatuna haki mbele ya jamii. Mfano kama mimi nimedhulumika bwana Chifu, na ndio maana sababu ya haya yote. Ukizingatia huyu mke wangu huyu, mimi nimemuoa akiwa chembamba kama moja. Sasa mimi kila siku nalima shamba bwana Chifu.
Lakini kulima kwangu kote mimi sipati mazao. Sasa nashangaa na huu mwili unaouona huu. Mimi naona kwamba amefanya mwili namna hii ni kwa sababu ile bidii yangu ya kumlisha. Kumbe wapi? Yeye anapanga uzazi wakati mimi sijui. Bado akiwa anataka ale ujana.
Bwana Steve, maneno yako swadakta, lakini hiyo mada uliyoleta sahizi sio mada iliyotuleta hapa. Mimi ushauri wangu ni ule ule kwamba ukitaka kuwa upande mzuri na serikali ya Kenya, heshimu umbo la kike, kwa sababu Bwana Steve, hatuwezi kugeuza katiba kwa ofisi ya chief. Huende kawa maneno yako nayosema ya mbolea, lakini kwa ofisi ya chief hatuwezi geuza katiba. Biselelea.
Niambie.
Salama kabisa. Bwana Steve, waamba waliamba kwamba wagombanao ndio wapatanao, na hakika nyinyi ni wanandoa, mmeishi zaidi ya miaka 6. Biema, onyeshe mzee a smiling face. Smiling face itaua vitu vyote ambavyo kwamba viko gizani. Kwa hivyo naomba niwaruhusu muondoke, alafu tukijaliwa kesho saa 8 kamili nitakuwa na wazee wangu tumalize hii kesi. Si ni sawa Bwana Steve?
Kwa hiyo tuweza kwenda.
Mweza ondoka tu kwa sasa. Saa 8 kesho tumalize hii kesi. Yes. Asanteni sana.
Haya niambie. Pana shida gani?
Achana na hawa wapumbavu Biselelea. Mimi naona ni wapumbavu tu hawa.
Kwa nini tena?
Watu mmeishi pamoja miaka 6, mke na mume, bado vurugu, vita vya nini katika ndoa Biselelea?
Kumbe hata wana shiti moja.
Wanashiti moja hawa.
Kesi hiyo haiamuliki hawa, achana nao.
Wache hawa, tuyawache hawa. Huyu jamaa anasemaje? Anatoa pesa ngapi?
Huwa amekuwa mgumu wewe. Asimamia pale pale kwa 250,000.
250,000. Biselelea huyu jamaa ya bana sana huyo.
Mimi mwenyewe hata hiyo nishangaza.
Ile ardhi Biselelea haina gharama nyingi. The topography of the land is okay. Hatumii pesa nyingi ya foundation.
Si hebu acha nimpige simu mwambie ongeze kitu.
Wacha usimtatize kwa simu.
Ningemweleza
Hapana, weza mpigia tukakosa hata 200,000. Wewe wacha ikae tu hivyo hivyo.
mwenyewe hilo nalo neno.
Yes. Cha kufanya ni hivi. Wale wenye ploti, ile familia, toa 150,000. Hii moja itakayobaki
Tutaipigia mapande.
katikati.
Hapo nsema.
Angalau pia watoto wetu wapate vitumbua, ama vipi?
Sasa hapo nsema.
Ndio hivyo.
Wacha nimpigie simu.
Mpigie sasa. Mpigie sasa. Na kitu kije kizima.
Alete mzigo kamili hapa, hakuna mambo ya deni. Hayo chief.
Mpigie sasa.
Mambo ya deni hapo kusumbuana ba.
Chaneni na mimi jamaa. Mi kwa sasa siongezi tena mtu.
Siko ubaya Katana. Vipi wale vijana umewaajiri?
Pia mi sina ubaya na nyinyi, lakini muona wale vijana walikuja kwangu nikawasaidia na kibarua, sasa hii wananihangaisha kweli. Mkokoteni wameuharibu, sijauona sijui ni siku ya ngapi sasa. Sasa unaona mambo kama hayo bana. Ha? Ah.
Katana mazee, tumekuelewa.
Wote ni wetu. Kama zare. Kama zare, kama zare. Twenzetu tuchukue.
Wewe mnafanya nini hapo?
Tulikuwa tunafuata mkokoteni wetu tuende nao kazini. Oh, kwa hiyo nyinyi ndio mnakula dili na waizi. Ni sawa. Lakini uzuri mkokoteni tumepata paka na vidhibiti. Acha tupeleke kwa chief.
Jamaa msifanye hivyo.
Tusifanye hivyo
sote vijana tukae tuongee sote tumalizie hapa.
Sasa nimehamia mtaa wa saba toka pale nilipokuwa nikikaa zamani. Ile nyumba sio nyumba, ilikuwa na mikosio. Sasa nimehamia mtaa wa saba toka pale nilipokuwa nikikaa zamani. Ile nyumba sio nyumba, ilikuwa na mikosio. Nimehama kuona bara imezidi, na Mdomo hawishi ndani ya nyumba yo jama, ndoto ndoto za ajabu hazishi tulalapo. Nimehama nimehama kuona bala imezidi, na mdomo hawishi ndani ya nyumba yo jama, ndoto ndoto za ajabu hazishi tulalapo. Dalini akusemeki mapaka eshi kulialia, usiku kucha usingizi hauji kabisa. Sasa nimehamia mtaa wa saba toka pale nilipokuwa nikikaa zamani. Ile nyumba sio nyumba, ilikuwa na mikosyo.